Katika ilmu alijtimai kuna kitu cha mkuliwa annataij alaksiya, matokeo sio uliyoyawaza. Kufanya jambo kisha yakatokea matokeo mengine. Zamani walikitusomesha kweli, kijana miaka 7 tu atamaliza Kiingereza, andike barua mpelekee malkia, na malkia mwenyewe ashtuke Kiingereza cha wenyewe namna kile kizuri, kwa miaka 7 tu. Tena kusoma ni asubuhi mpaka saa 6 tu, saa 8 ndio akasome dini. Sasa husoma kijana tangu asubuhi saa 1 na saa 8 akasoma, na alasiri kuna hizo sports kucheza, na usiku kuna tuition. Amepangiwa miaka 70 kijana usoma, hajui chochote. Hajana sasa miaka 70 walisoma hajui Kiingereza, wale wa nyuma walisoma miaka 7 hawajui Kiingereza. Nini takhtiti hiyo? Tuwashughulishe, wakimaliza haraka waweza kurudi kule kule, lakini tukiwachelewesha mpaka ule umri ukakomaa hawawezi tena kurudi. Na hizi hatuelewi, na wao hupanga na sisi hatuna habari. Ndio kina Mwenye Badawi akapiga kelele na Habib Saleh kuwa ni haramu, ni haramu. Hakuna kuwa ni haramu kuifundisha lugha ya Kiingereza, wala ni haramu kuifundisha hesabu wala jiografia. Zile ifundishe mnaotaka kwa lugha utakayo, lugha utakazo zifundishe, hata lugha 100. Zile khitwa za dakhilia, zile dasisa zile ambazo kama ziko vijana hawajui. Ndio sasa mambo yalikuweko ni hao vijana hupishwa mato, vijana usomeshwa Ukristo, vijana kipa mkate ndani ya mashule ambaye nena kwa jina la Baba na Mwana na Roho Takatifu. Sasa hivi ufanye maskuli ya Kiislamu Malindi na Amu, ndani ya Amu watu ubatizwa vijana ndani ya maskuli vijana ya Kiislamu. Ndio uharamu wake ni hono. Ikiwa ni lugha, ifundishe lugha utakazo. Ikiwa ni elimu, kaifundishe elimu kwa lugha utakayo. Elimu haina lugha na lugha haina kikomo. Hatari ni zile takhtit, plani zilizopangwa, kijana hajui amepangiwa kitu gani. Ndio wazee wetu kuja mayowe sana, Alhabib Saleh, Mwenye Badawi, mzee wetu Sharif Saidi alikipiga makelele kweli kweli, kwa sababu hizi zitu walizionele hatari yake.